Tujifunze kwa dakika chache.
Amen.
Tujifunze kwa dakika chache.
Amen.
Jumapili tulikuwa tunajifunza namna jinsi ya kufufua wafu.
Amen.
Mstari wetu wa msingi unatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 na mstari wa 8. Somea.
Anasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Akasema, pozeni wagonjwa,
Fufueni wafu.
fufueni wafu, toeni pepo, takaseni wenye ukoma.
Wafu.
Halafu akarudia akazungumza neno moja la ajabu sana, mmepata bure, toeni bure.
Amen.
Kwa hiyo tunajifunza habari ya kufufua wafu. Kwanza, shetani silaha yake kubwa zaidi ni roho ya mauti. Silaha kubwa zaidi ya shetani ni nini?
Roho ya mauti.
Ni roho ya mauti. Na ndio maana ni watu wachache sana akishafiwa wanawaza kuomba. Walio wengi huwa wanawaza kulia. Amen.
Mm.
Na kupanga mambo ya baadaye yatakuwaje baada ya mauti hiyo. Ninapozungumza jinsi ya kufufua wafu, simaanishi ya kwamba utafufua kila mtu, hapana. Isipokuwa mauti ile ya Mungu. Kuna mauti za namna mbili. Kuna mauti ambayo imeruhusiwa na Mungu na kuna mauti ya adui. Maanake wewe unazuia ile mauti ya adui.
Amen.
Lakini pia hata mauti ya Mungu, Mungu anashaurika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anasema njoni tusemezane. Kusemezana maana yake unazungumza naye anazungumza. Kwa kama mnazungumza naye anazungumza, kuna mazungumzo, unaweza ukakaa mazungumzo na Mungu.
Amen.
Kama Mungu anashaurika, ukitoa pointi za kutosha, yule mtu hata kama ni mauti ya kimungu anarudi. Lakini lazima uwe na pointi kwamba akiwa anarudi, anarudi kufanya nini. Kuna mzee mmoja alikuwa ameugua, yuko kwenye hali ya kufa. Nikawa namwombea, Bwana akaniambia maisha yake yameisha ya hapa duniani. Nikawa naomba aongezewe miaka. Wakati naomba aongezewe miaka, nikaulizwa, ukiwa unaomba aongezewe miaka atakula nini? Manake hakuwa na watu wa kumtunza. Kwa sababu hakuwa na watu wa kumtunza, mbingu zikahitimisha kwamba bora akapumzika. Alikuwa na vijana wake na mabinti zake ambao wanafanya kazi, lakini ikafika stage wakawa hawawezi kutunza mzee wao, wakawa busy na familia zao, hawako tayari kumtunza mzazi wao. Kwa hiyo siku zake zikafika mwisho. Nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, mimi niko tayari kuifanya hiyo kazi badala ya watoto wake. Bwana akaniambia ataongezewa miaka kadhaa kwa ajili yako. Unaona?
Amen.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Kwa hiyo kumbe unaweza ukazungumza na Mungu ukamwambia Bwana, mimi naomba iwe hivi. Bwana naye atakupa sababu ya msingi, kama kuna sababu ya msingi ya huyo mtu kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia waweza toa sababu. Mtume Paulo akaja akazungumza neno gumu sana, akasema nimetatizika katika mambo mawili, Taridhika katika mambo mawili: niende niishi pamoja na Kristo, hilo lafaa, au nibaki, hilo lafaa zaidi. Kwa hiyo kwa mtakatifu, kama ukiishi maisha mazuri na Mungu, mauti haiwezi kukukuta bila wewe kuwa na taarifa. Lazima Mungu akuandae kwa muda mrefu. Kwa watu ambao mahusiano yao na Mungu sio mazuri, hawapewi taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hawapewi taarifa, atashangaa tu papa jambo limetokea. Sasa linapokuja kutokea namna hiyo, wewe uliye na Mungu una nafasi ya kuomba. Amen.
Amen.
Una nini?
Nafasi ya kuomba.
Rudia tena hicho kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 na mstari wa 8.
Anasema, pozeni wagonjwa.
Nenda taratibu. Pozeni wagonjwa. Jamani, si mnaona watu wanaombea wagonjwa kila mahali?
Ndiyo.
Kwenye Agano la Kale haikuwa hivyo. Kwenye Agano la Kale unaona mpaka Yesu alikuwa anamshangaa, anasema huyu ni nani ikiwa mpaka pepo wanamtii? Kumbe haikuwahi kuzoeleka mapepo kumtii mwanadamu. Yaani ni kwamba ilikuwa haipo, jambo la namna hiyo halikuwepo. Lakini kwenye Agano la Kale hata watu wenye ukoma walikuwa wanatengwa, anatolewa nje ya kambi, nje ya mkutano. Kama mji wao una ukuta, wanatolewa nje ya ukuta ili wasiwaambukize wengine. Kwenye Agano Jipya tunaona Yesu akitoa agizo kwa kanisa, takaseni wenye ukoma, manake wawaombee na ukoma uondoke. Hebu endelea kusoma.
Fufueni wafu.
Anza moja.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu.
Hebu anzia mstari unaoanza nyuma yake.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Akawaambia wanafunzi wake, mkiwa mnaenda wahubirieni wale watu, waambieni ufalme wa mbinguni umekaribia.
Pozeni wagonjwa,
Pozeni wagonjwa.
fufueni wafu.
Fufueni wafu. Ndio jirani yako mwambie fufua wafu.
Fufua wafu. Takaseni wenye ukoma,
Takaseni wenye ukoma. Alafu anaendelea kusemaje?
toeni pepo.
Toeni pepo.
Ndiyo.
Jamani, wangapi wanaona watu wagonjwa wanaombewa makanisani?
Amen.
Mmewahi kuona watu wenye mapepo
Ndiyo baba. Yanatoka.
yanatoka?
Ndiyo.
Okay. Sasa jambo lolote analoliagiza Mungu manake halina majadiliano.
Amen.
Hatuhitaji hekima ya binadamu ituelekeze namna ya kufanya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isaya alitabiri katika kitabu cha Isaya sura ya ile ya 25 na mstari ule wa 8, akawa anatoa unabii, na mstari ule wa 26 mstari wa 19. Nisomee mstari wa 25 mstari wa 8 na mstari wa 26 mstari wa 19. Isaya alikuwa anatoa kama prophecy ya kanisa linalokuja la siku za mwisho na mambo yake. Isaya 25 mstari wa 8 na Isaya 26 mstari wa 19.
Anasema, amemeza mauti hata milele,
Amemeza mauti hata milele,
na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote,
na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote.
na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo.
Maana Bwana amenena hayo. Mungu amemeza mauti.
Amen.
Kwa nini anasema kwamba atafuta aibu? Atafuta aibu kwa sababu adui huwa anaitumia mauti kama kuwakomesha watakatifu, kwamba walikuwa wanajidai, aya, si amekufa sasa.
Neno linasemaje? Kwa maana yako matumaini juu ya mti, ukishakatwa utachipuka tena.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee 26 mstari wa 19.
29
26 mstari wa 19. Isaya.
anasema, wafu wako wataishi,
Wafu wako wataishi.
maiti zangu zitafufuka. Amkeni. Maiti zangu zitafufuka.
Nenda taratibu. Mimi sitaki mtu anayesoma sana haraka haraka.
Amen.
Nenda taratibu.
Amina.
Rudia tena.
Wafu wako wataishi.
Wafu wako wataishi, utaendelea baadaye.
Amen.
Unaona, huu ni unabii. Isaya anatabiria nyakati zinazokuja, analiambia kanisa, anawaambia watu wanaomwamini Mungu kwamba wafu wako wataishi. Sasa mauti zipo za aina kuu tatu. Kuna kufa kwa namna tatu. Nizungumze hilo. Hebu endelea kusoma kwanza huo mstari.
Maiti zangu zitafufuka.
Aha. Unajua ukiwaambia watu wafu wako wataishi, anasema ndio wafu wataishi ile siku ya mwisho, siku ya parapanda itakapolia. Ndio, huo nao ni ufufuo, lakini sizungumzii huo mimi sasa hivi.
Amen.
Kwa sababu huo utakapofika hatuna jambo tena jingine la kufanya duniani. Maanake mwisho ndio unakuwa umeshafika. Wafu wako wataishi.
Amen.
Maiti, hebu endelea kusoma hapo.
Maiti zangu zitafufuka.
Maiti zangu zitafufuka. Maanake watu waliokufa, wale ndugu zako, wale watu wanaokuhusu wewe, maiti zangu, maiti zangu zitafufuka.
Amen. Amen. Amen.
Natamani watu waelewe hili
Amen.
kwamba mambo haya yanatendeka si kwa sababu wewe, si kwa sababu ya uwezo wako, bali ni kwa Roho wa Mungu.
Amen.
Yaani wewe ni kuomba tu.
Amen.
Ngoja niwaulize kitu kimoja. Mungu si amesema tuponye wagonjwa?
Ndiyo,
Kwani watu wa kanisani hawaugui?
wanaugua.
Mimi naona watu wa kanisani wengi wanaugua mpaka wanakufa. Wengine wanakufa na pressure, wengine wanakufa na kisukari, wengine wanakufa na HIV, wengine wanakufa na magonjwa ya namna nyingi yasiyokuwa ya kawaida. Wengine wanakufa na madonda ya tumbo, lakini wanaomwamini Mungu wanaishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe nikwambie kitu na wewe.
Amen.
Ikitokea mahali unaona kuna mtu amekufa, halafu moyo wako ndani ukakataa, omba pale pale.
Amen.
Omba hata kama mazingira yanakataa.
Amen.
Hata kama watu wanakuambia kwamba acha, wewe usiwasikilize hao. Omba.
Amen.
Hivi kwa mfano, wakati unataka kumwombea mgonjwa wa HIV, ukiwauliza watu wa duniani, vipi mnaonaje kuhusu HIV, tumuombee? So wanakuambia umechanganyikiwa. Lakini ukiomba kwa imani, wapo wanatoa shuhuda kwamba Mungu amenitendea muujiza.
Amen.
Hata kama sio wote,